Ni kuwa na mashabiki, furaha si kulewa na marafiki, ila furaha huzidi zaidi kwa wadau na mashabiki wa michezo pindi tu timu zao zinapofanya vizuri. Wiki ya kimataifa bado inaendelea. Juma hili tulilopo ni mechi za marudiano, Simba Sports Club akimkaribisha De Agosto katika uwanja wa nyumbani Benjamin Estadio de Lupaso, huku Young Sports Club akikaribishwa katika jiji la Khartoum nchini Sudan. Nipo maeneo ya Sinza Mall, headquarters za Global TV, na hapa kilichotuleta ni mdau wa soka atupe tathmini katika michezo hii miwili tunayoitazamia katika wikendi hii ya tarehe 16. Lakini sio tu michezo miwili, kumbukwe pia Azam Football Club wao pia wana kibarua Chamazi dhidi ya Al-Kadal ya nchini Libya. Ikumbukwe wao walitoka kule kwa kipigo cha mabao 3-0. Atupe tathmini yake ya mchezo jinsi itakavyokuwa, yapi maoni yake. Tukianza na Yanga ambao wana mechi siku ya tarehe 16 Jumapili wakiwa dimba la ugenini. Mchezo wa ndani wametoka 1-1. Ipi tathmini yako kiongozi?
Kwanza mimi ningependa nianze na mechi zote kwa ujumla, afu nitakuja moja moja. Hakuna mechi ambayo imeisha katika hizo mechi, kwa sababu kwenye Champions League ingekuwa ni kwenye Confederation Cup kuna two legs, kuna first leg na second leg, kwa maana mechi ya kwanza na mechi ya pili, bila kujali imechezwa nyumbani au ugenini. Tuna timu yetu moja imeshinda ugenini, kuna timu yetu moja imepoteza ugenini, kuna timu yetu moja imepata sare ikiwa nyumbani. Hizi mechi zote tatu hazijaisha, na mpira ni mchezo ambao una surprise kubwa siku zote. Unaweza ukashangaa alishinda ugenini akashindwa kufanya vizuri nyumbani, na imewahi kutokea, tuna ushahidi, tunajua mfano mzuri kwa Simba na Jwaneng Galaxy. Simba wakiwa wameongoza niseme kwa zaidi, tuseme dakika 125 kama unakumbuka, nafikiri 135 kwa sababu Simba walishinda kule 2-0, wakaja hapa dakika 45 za kwanza 1-0, wakaenda vyumbani wakiwa wanaongoza kwa mabao 3-0, lakini wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa nyumbani, timu bora tunaitegemea, wakashindwa kulinda dakika 45 za mwisho, wale wakapata mabao matatu, ikawa 3-3 na wakawa wametoka. Kwa hiyo hii ndio sehemu ya surprise ya mpira. Sasa Yanga wao wametoka nyumbani sare. Sare yao ni ya bao 1-1. Wale wameondoka na advantage ya bao la ugenini. Yanga wanashindwa kupata bao moja na wao ugenini, au wanashindwa kupata mabao mawili ugenini. Je, Yanga wanashindwa kuwazuia Al Hilal pale wasiwafunge pale nyumbani wakiwa wao nyumbani kwao? Yote haya yanawezekana kwenye mpira, lakini cha kwanza tuwaambie Yanga ukweli, mechi ni ngumu, si mechi nyepesi, ni mechi ambayo wanakwenda kucheza na watu wana uzoefu mkubwa katika michuano ya kimataifa kuliko wao. Lakini kusema Hilali hawafungiki, mimi kwangu nakataa kwenye mpira, kwa sababu Al Hilali hawana timu ya uwezo huo kwamba hawawezi kufungika. Kama wameweza kufungika Ahli, wamefungika Raja Casablanca, wamefungika Wydad Casablanca pamoja na wengine. Mimi ninaamini kabisa bado Yanga wana nafasi, lakini haiwezi kuwa nafasi kubwa, ni nafasi finyu ambao wao wanapaswa kuitanua kutokana na watakavyojiandaa. Watafika vipi Sudani? Wataishi vipi Sudani? Wataingia vipi uwanjani Sudani? Kuhakikisha sasa wanapambana pale uwanjani ili kuhakikisha mechi hiyo wanaifanya iwe inawezekana, kwa sababu uwezekano kwa Yanga sasa hivi ungeniambia mimi nitoe asilimia, nitasema 30 kwa Yanga, 70 kwa Al Hilal. Lakini Yanga wao ndio wana nafasi ya kuitanua 30 itoke 30 pande iwe 40 iwe 50, ikiwezekana iwe 60 ili waweze kufuzu. Kwa hiyo ni kazi kwao wao kuanzia uongozi kwenye swala la administration, wamejipeleka vipi kule, wamefika vipi kule. Unajua mpira jinsi ulivyo na mambo mengi sana ya nje ya uwanja. Ulinde hoteli unaofikia, uhakikishe basi unalopanda ni salama, siku unazoishi uhakikishe chakula unachokula ni salama. Mara nyingi mimi nimesafiri na timu hizi, na wakati mwingine sisi tukiwa tukienda kula, tuenda kula ubalozini chakula. Mfano siku ya mwisho ya mechi, kama mechi inachezwa kesho, watu wanakwenda kula ubalozini.
Chai inapikwa ubalozini, chakula cha mchana kinapikwa ubalozini, chakula cha usiku kinapikwa ubalozini, kuhakikisha usalama wa timu, wanakula chakula ambacho ni salama kwa ajili ya kuwa tayari kesho. Chai asubuhi inanywewa ubalozini, au kama ni hotelini pale inapikwa ubalozini pale, ndio wanawaleta wakiwa wameisimamia kwa ulinzi mzuri, inaitwa chai watu pale wanakunywa, basi wanakwenda kuingia uwanjani wachezaji wakiwa salama, mnawaachia yale mapambano. Wachezaji wao hawawezi kujilinda. Hii inakuwa ni kazi ya uongozi. Wakishaingia mule nani uwanjani, mnaambia sasa hili ni jukumu lenu nyinyi kutulinda sisi, jukumu lenu nyinyi kutusimamisha sisi kama ambavyo sisi tumefanya kabla nyinyi hamjaingia uwanjani. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo itawezekana kama Yanga watakuwa wamejipanga vizuri. Kwanza unajua mwanzo alichofanya ilikuwa ni 4-2 4-2-3-1, lakini akaenda akaibadilisha na 1 ile nafikiri baadaye kidogo ilimkosi, kama uliona muda mwingi Mayele alibaki juu peke yake.
Juu peke yake.
Hii ilimfanya akawa akikosea yeye basi imeisha. Mimi ungeniambia pendekezo langu siku nilikuwa natamani kumuona na Makambo yumo, kwa sababu defense ya Hilali ukimjumlisha Victor ulikuwa unaona ni watu wakubwa. Ile mipira ya kichwa alikuwa akikosa Mayele mara nyingi ilikuwa lazima waipige wao na okay.
Hapo unaposema kwamba Makambo awemo, ina maana mbele angechezesha two striker.
Exactly. Tena kipindi cha pili baada ya kuwa ameona kabisa kwamba wale kule juu kidogo kulikuwa kuna shida. Mimi nimekuwa nashangazwa kidogo kwa nini siku kunakuwa kuna ile hofu ya kumpumzisha Aziz Ki mapema. Hata inapotokea kwamba kidogo game imemkataa. Na Aziz Ki sio mchezaji mbaya, lakini bado inaonekana ndani ya kikosi cha Yanga haja click katika ule usahihi. Kwa anahitaji muda, taratibu anakwenda anaingia na atafanya vizuri kabisa mimi naona. Lakini kusiingie ile siasa labda huyu mchezaji aliletwa tukasema ni mchezaji mkubwa sana, anawezaje kukaa benchi au anawezaje kuingia au anawezaje kutoka. Iangaliwe maslahi ya timu zaidi, taratibu inavyokwenda atakuwa anakwenda anaingia kwenye mfumo. Lakini angeweka strikers wawili, maana yake angeweza kuwatikisa wale mabeki pale, na mimi najua Makambo anaweza kupiga, anaweza kupiga vichwa, anaweza kupiga chini, anaweza kudrive, maana yake angemsaidia Mayele kuwa hatari zaidi. Ingewezekana saa zingine asifunge Mayele akafunga Makambo, au asifunge Makambo akafunga Mayele. Kwa hiyo Nabi hakutumia mfumo si mbaya sana. Kwa sababu mimi ukiangalia ambacho ndio nimekuwa na matumaini na Yanga kwenye ile mechi walitengeneza nafasi. Kuna ambazo wameshindwa kufunga, sisi wenyewe tumeona. Sasa tunajiuliza kwa nini watashindwa kutengeneza Sudani. Lakini hofu yangu ni moja. Wale Hilali walivyoamua kushambulia mfululizo, niliona defense ya Yanga utulivu ilipoteza na wakatengeneza makosa mengi sana, na hata nilivyoona mashabiki wakimsema au wakimfokea wakimsema maneno mabaya kipa Diarra, nikashangaa sana kwa sababu yeye ndo alikuwa shujaa kuokoa yale makosa alikuwa amewafanya madefender wake, na kama isingekuwa yeye ingewezekana kabisa leo ingekuwa 2-1, ingekuwa 3-1. Kwa hiyo kuna vitu Yanga wanaweza wakarekebisha kupitia mechi ile, na ikiwezekana wakaenda kuwa surprise Al Hilal. Lakini kama nilivyosema toka mwanzo kwamba nafasi ya Yanga ni ndogo, wao ndio wanapaswa kuendelea kuitanua ili kupandisha zile percentage kutokana na watakavyocheza.
Pengine kuanzishwa kwa Bernard Morrison katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, kukosekana katikati kwa Sure Boy, lakini katika safu ya ulinzi wakati kukosekana kwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, inaweza ikawa ni moja ya sababu iliyopelekea Yanga kutokuonyesha ubora wake.
Yanga kwanza walionyesha ubora wao. Mimi kidogo natofautiana nawe kwamba Yanga walikuwa bora, lakini walikutana na watu bora zaidi. Lazima tukubali, unajua ukitaka ufanye vizuri wakati mwingine lazima ukubali kwamba mwenzangu ananizidi. Al Hilal ni bora kuliko Yanga. Tunapaswa kusema hivyo. Ukizungumzia kwenye michuano ya kimataifa, wao wameshiriki hapa continuous, uweze kufananisha na Yanga. Yanga ni msimu uliopita, unakumbuka mechi mbili zile zote walifungwa, wamefungwa nyumbani, wamefungwa ugenini, kwa utaona. Lakini Hilali misimu yote hiyo wameshiriki kwenye Champions League. Kwa hiyo Hilali ni bora kuliko Yanga, na hiki ndio kwenye ile sehemu ambao watu wa Yanga wanaaminishwa kwamba hawezi kujifunza kwa Simba. Yanga katika hii michuano ya kimataifa wanapaswa kujifunza kwa Simba kwa sababu ndio timu ya karibu zaidi ambayo imefanya vizuri ikitokea hapa Tanzania. Ndio timu ya karibu zaidi ambayo Afrika leo ina sifa kubwa ukilinganisha na timu nyingine. Saa zingine Simba leo ikienda Angola haiendi kama underdog. Simba leo ikienda Sudani pia haiwezi kwenda kama underdog. Hata wenyewe wanajua Simba imefika, wanatakiwa kujifunza. Kwa hiyo Yanga ilicheza katika ubora wake, lakini walikutana na watu ambao ni bora zaidi. Lakini Yanga walikuwa na nafasi ya kufanya vizuri katika ile mechi. Umakini tu ndio uliwaangusha, wakashindwa kufanya finishing nzuri katika zile nafasi walizozipata. Sasa wanakwenda kucheza Sudani, ni sehemu nyingine ya kipimo kwamba je, wataweza kufanya vizuri wakiwa ugenini, na ukizingatia kwenye record za kocha Nabi kimataifa hajawahi kufanya vizuri ugenini. Nyumbani amefanya vizuri na timu ambayo ni kibonde Zalan.
Na tulisema, mimi nilikuwa wazi nikasema hivi, Zalan ilikuwa ni timu ambayo Yanga walipata bahati, wataweza kujipanga, kujiweka vizuri katika ile timu wakati wanacheza, kwa sababu ilikuwa sio timu tunaamini ya kuwatoa Yanga, na wameitumia ile nafasi vizuri, wamepata mabao mengi, wametengeneza morali. Sasa wamekutana na Al Hilal, hii ndio Champions League wameianza sasa. Nafasi ya kushinda wanayo, lakini kama nilivyosema toka mwanzo, wana mambo ya kufanya.